Family Talk only on Great Mission TV. Music Corner Show only on Great Mission TV. And much more. My viewer, you are really welcome. This show, it is only for families. I hope everyone comes from a family. You are really welcome. Share, subscribe, and like, for there is a benefit. We need a healthy family. Thank you.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia zangu. Nijapopita katika bonde la mauti, neno kweli laniongoza. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia zangu. Nijapopita katika bonde la mauti, neno kweli laniongoza. Ni neno tamu lanishindia majaribu yote.
Hello viewer, karibu katika studio zetu za The Great Mission TV, and the show is the Family Talk Show, and I'm your host Miriam Nyaboke. Today we are going to discuss about time management, and with me I have the guests in our studio today. From my far right kuna madam anaweza tuambia jina lake tukienda hivi the left side.
Helen Kerubo.
My name is Frank Nyambane.
Nami ni host wenu Miriam Nyaboke. Karibu tena katika show yetu ya Family Talk. And don't forget to subscribe, like and also share. Na tubarikiwe pamoja tunapoanza. Today our show, jinsi nimesema hapo awali, tunaongelea about time management. Na hii time tunataka kujua time ni nini, time yenyewe ni nini. Nikianza na mwenzangu Helen. Time, unaweza sema time ni nini yenyewe, jina hiyo time?
I can say that as I can understand, we have two words here, time, management. That is time and management. So to know more about time, I can say that time is that part of existence which is measured in seconds, minutes, hours, days, weeks, months, and even years, because it goes with the time. Kila wakati vile unafanya kitu lazima masaa iwe nasonga. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba lazima uende na wakati ama masaa, madakika, minute, seconds, alafu na zingine kama days naweza kama kwa siku, kwa wiki, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi ama kwa mwaka. That's what I can understand about time.
Jinsi amesema, time is a measured duration, it's a duration which is measured. Amesema inaweza kuwa in seconds, inaweza kuwa in minutes, hata inaweza kuwa hata mwaka. Na ndugu Frank, kwa upande wako time ni nini?
To my side is that time is the progression of events from past to the present into future. Even now we are talking about time. The future we are talking about time. The past we are talking about time. So time, to my side, I can say it's a progression of events.
Yeah, time is a progression of events. We can talk of the past and also the present, and also without forgetting also the future. Na huu wakati unaweza kuwa measured, unaweza kuwa managed vipi? Tunawezaje manage time, Helen?
To manage time, I can say that you have to program.
Or make a plan of a certain event to happen or to act on it. Yeah.
Ndio ukuwe you have to plan. Unapanga aje, Frank? Utapanga aje ndio hii time ikuwe managed vizuri?
So time management, I think you are talking about time management, is the process of organizing and planning how to divide your time between the specific activities. For example, you can let us give two examples. If you want to clean a house and you want to wash some utensils, you are going to divide your time that these are two tasks at one. Let me use the 5 minutes to clean the house, then 5 also minutes to clean the utensils. By doing that one, you have managed your time. That is what you call planning your events. On the other hand, it refers to the way you organize and plan how long you spend on a specific activities. Yes.
Jinsi wenzangu wamesema, ndio umanage time yako vizuri, ni vizuri ukuwe na plan. Huwezi anza, unaweza amka useme oh, uanze kufanya unafanya hii, unafanya hii. Kuna mahali utaenea zaidi kushinda pengine, si ndio? So mpaka upange, kama ni wakati fulani, unasema kama ni kuosha vyombo jinsi amesema utaosha hii wakati, kama ni kusoma Biblia utasoma huu wakati. Hivyo ndivyo tunaweza manage our time well. Na pia huu wakati time inaweza kuwa mismanaged, si ndio? Na hii time inawezaje, itakuwa aje mismanaged? Utatumia aje wakati wako vibaya?
Mi naweza sema kwamba inaweza kuwa not managed well because kama huja plan, huja program the event vile unafanya kazi, vile mwenzangu amesema kwamba unaweza panga kama ni kuosha vyombo ama mi naenda kazi asubuhi na mapema. I have to program very in the morning, I have to wake up very in the morning before wakati wa kuenda kazi. Tuseme kama ni saa 9 naenda kazi saa 11, niko na watoto na prepare. Sasa kama huja program, in fact you have to fail. Unaweza amka late na hujafanya ile kazi unastahili kufanya, ama kama hujapikia watoto, hujaoga, vitu kama hizo in the morning hours. Ama kama ni evening, kama unafanya kazi usiku, you have to take time, useme wakati fulani, kama nimetoka kazi asubuhi nalala, ikifika kama ni saa 8, saa 9 nimeamuka. Now you set it an alarm. Kama ni kwa simu ama uko na simu ya saa ya ukuta, unaweka alarm inakuamsha. Ama next partner anaweza kukuamsha ili uprogram. Kwa hivyo sasa kama uta plan na hujapangilia, ukweli ni kwamba unaweza fail. Hautatumia wakati wako vizuri. Utapata you have misused the period of time that you have been given, ili uweze kufanya wakati ambao unafaa, ile kitu ulikuwa unafanya ufanye ile wakati unafaa. Kwa hivyo kama huja program unaweza fail, lakini kama umeprogram vizuri, wakati wako unaenda vizuri.
Amen. Kama una plan, kama huja plan program yako vizuri, kuna high chances unaweza mismanage your time. Brother Frank, time inaweza kuwa aje mismanaged?
So let me say about this. We tend not giving a priority. In that case, we tend to give some things priority that are not necessary. For example, a Christian who gives a priority in watching television. Instead, a Christian who is supposed to be a good Christian, supposed to give a priority of reading the Bible. Look at that one. You take 4 hours in watching television or watching movies. In reading the Bible, you take 30 minutes. Look at that example. That is mismanagement of time. So if you have a good plan, as my co-partner said, you are going to have your time management well managed, rather than having without priority. Set your priority that I'm going to use these 2 hours reading the Bible. I'm going to use this 30 minutes watching movies.
So that is priority can lead to mismanagement of time. In addition to that, taking on too much. Taking on too much. So that one, it means now the same thing I said, that you take a lot of time in one thing rather than the other one. So that one can lead to mismanagement of time. Another one, not setting of personal goals. You don't have personal goals. Unaamka asubuhi, unasema kitu yoyote. Leo unaenda kufanya kazi gani? Yenye inakuja kwa akili. So you don't have goals that tomorrow I'm going to do something. Next day I'm going to do something. So without those three things, you are going to fall under mismanagement of time. Thank you.
Talking of personal goals, kama una personal goals, you just wake up, umeamka tu unafanya anything yenye imekuja hiyo siku, and then in the evening ndo unasema I was supposed to do this and then I didn't do. So that mpaka tukue na personal goals ndio tuweze kumanage our time well. And time management has been a challenge to many, si ndio? Even in our churches, hatufuati masaa. You get that kwenda kanisa unachelewa, instead you are supposed to be in church, Sabbath school ikupate, unakuja saa 4. Saa 4 unapata maybe kuna matangazo ama ni song service. So time management has been a challenge to many. Na kuna some of the possible effects of poor time management. So Helen, what are the effects of poor time management?
The effect of poor management inakuja wakati number 4. Kama una mpangilio, if you have no goal you have set. If you have no goals you have set, inaweza affect ama inaweza fanya usitumie masaa yako vizuri. But if you have set a goal, ukweli ni kwamba unajitahidi kwamba kama nilisema kwamba as from January to March nitakuwa nimeweka kiasi fulani ya pesa nifanyie kitu fulani, ukweli unajikaza if you have set a goal. But if you have not set a goal, unapata tu you are just relaxing or you do something which you are kwa mpangilio wako. Sasa unaweza pata hata mtu anaweza kuambia nipeleke mahali fulani na unaenda kwa sababu hukuwa umepangilia unafanya nini wakati fulani mpaka wakati fulani. Sasa inaleta effect katika maisha yako, katika familia yako, katika maendeleo, tuseme kama lifestyle, hata inaweza leta shida kwa sababu you have no improvement in your life. Huja improve kitu chochote katika familia ama katika idara yoyote, tuseme kama kanisani, kuanzia asubuhi mpaka saa 5 unaweza fanya lesoni kweli? Lazima you have a goal. As from saa 2 mpaka saa 2:30 tuko na morning devotion ama program ya kufungua Sabbath school. From there we go to lessons. You are guided by time. You are controlled with the time. If you don't be controlled with time, unaweza pata umeexceed kitu kimoja kwa wakati mwingi, umechukua kitu kidogo ama kitu kimoja kwa wakati mrefu. Kwa hivyo if you have set a goal, inakufanya unatia bidii na kung'ang'ana kwamba nimeshatimiza hii na sasa nataka kufanya hii. Therefore, to be guided by time inakuanga mzuri, hata unapata kwamba umesonga katika maisha.
Jinsi Helen amesema ni kuwa poor time management inaweza fanya inahinder development. Kama hujapanga masaa yako vizuri, nowadays people go with time. Kama unafaa kuenda na wakati, so unapata most of the time maybe kama hujafanya hii kitu umeenea mahali pamoja, kuna mahali pataumia. So unapata like inahinder development. Na brother Frank, what are the effects?
To my case, the first point I can say we have this disease that we call procrastination of events, whereby we tend to procrastinate ni ile hali ya kusimamisha kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Due to that one, you are going to end up in poor time management, whereby, for example, a good Christian, let's say a wife, who is supposed to know that I'm going to iron my husband's clothes before Saturday.
Clothes.
Anasema kwamba wacha ningoje mpaka Saturday asubuhi. Yesterday asubuhi anaamka saa 4. Anapata bwana ameanza kugombana siku ya Sabato. So unaona that one, hiyo ni alisimamisha kazi yenye angefanya before Friday ama before Saturday, and before Saturday akangojea mpaka Saturday. Hiyo ni kusimamisha. So ile hali ya kusimamisha ndio tunaita procrastination. That one will lead to what you call poor time management. If you have to let main tasks sit on you, you might miss deadlines. Huwezi achieve kama utaacha vitu zingine sikilala ama sikisimama. Another thing is we can talk of lack of chronic disease, eh? Ama, no, not chronic disease, chronic lack of sleep, whereby you tend to do your work yenye ungepanga vizuri kwa mchana unaifanya mpaka late. So that is poor time management, and that one will lead to missing of three meals in a day. You miss three meals in a day. You tend to wake up at 11 ama at 12, kwa sababu ulilala 12, sasa unaamka 12. Look at that one. You are going to be, that one leads to another point that you are going to be unhealthy. Why? Because of your poor time management. Those are some of the effects. So the first one is said procrastination, the second one, lack of sleep, then the third one, lack of meals, and the fourth one, unhealthy. So that one will lead to another one, another one will lead to another one. So without proper time management, we are going to incur those challenges of poor time management. That is it, man.
Talking of meals, ukichelewa kuamka, unachelewa, unakunywa breakfast saa 4. So itamaanisha unaenda ukienda ukisonga. So it means pia inakuaffect health wise. Unapata tumbo, unaanza kudevelop ulcers, unaanza kukuwa na magonjwa nyingine because of poor time management. Unalala late because maybe uko na kazi, because hujapanga wakati wako mzuri, unafanya kazi hadi usiku kabisa because nowadays watu hufanya kazi wakiwa nyumbani. So time management, those are the effects of poor time management.
Can I add one there?
Yeah.
We have this lack of punctuality. I think I can concur with my co-partner here, whereby she said about them when we are going to church. Lack of this punctuality are you are probably always late for things, including your classes, including your worship. So without punctuality, without the proper time management, you are going to lack this punctuality. And to be punctual, if it is 11 a.m. you are going to meet, that is 11. But somebody who has no proper time management, utapata huyu mtu akikuja hapo saa 6 na tulikuwa tumesema saa ngapi? Saa 7, yani saa 5.
Saa 7. Yaani saa 5.
So look at that one. That is an effect of poor management of time.
Hadi siku hizi watu husema kama ni umesema ni saa 7, time ya Mwafrika ni saa 8, si ndio?
Yes.
Sa, okay, time management pia as Christians tunakumbuka wale wanawali oh, yeah, au wanne au 10, sorry, walikosa watano, walipata mafuta, wengine as in, watano walipata
Walikosa, hawakuwa na mafuta.
wengine walikosa juu ya time, walichelewa wakati bwana harusi alikuja akapata wenye walikuwa ready at that time ndio waliweza kuenda hiyo harusi, na wenye walichelewa walichelewa. So time management ni vizuri tukue stewards, good stewards of time, na pia hii pia itatusaidia katika Ukristo wetu. Na asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika hiki kipindi cha Family Talk Time Management. We are breaking shortly, but we'll be back. Thank you.